Yaani Mungu anawafungua watu ili wamtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunguliwa na kumtumikia Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno lako. Libarikiwe neno lako takatifu. Baba, nami nashuka, maana hata mimi siko juu ya neno, bali niko chini. Umesema neno lako ni upanga unaokata kuwili. Hii ni maana linakata kote kote, linakata kwangu mnenaji, linakata kwa wasikiaji, nakata pande zote. Baba, acha neno lako litukate, likate vijitabia ambavyo havimpendezi Mungu, likate majivuno na kiburi ndani yetu, likate kabisa hali ya kujiinua, likate kabisa hali ya kurudi nyuma na hali ya kukata tamaa. Baba, likatupe unyenyekevu, likatuheshimishe Baba, likatusogeze mbele zako Mfalme. Asante Roho wa Mungu, bariki neno lako mchana huu, nami mtumishi wako najua umenipaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kufunguliwa na kumtumikia nani? Mungu. Ina maana gani naposema kufunguliwa na kumtumikia Mungu? Ina maana huduma ya kufunguliwa inafanya kazi pale yule aliyefunguliwa atakapofanya mapenzi ya yule aliyemfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka ufunguliwe ukamtumikie shetani, Mungu hawezi kufanya kazi ya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni Mungu wa faida. Kwa hiyo ni huduma ya muhimu sana ndani ya kanisa, huduma ya kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, miongoni mwa huduma anazozifanya ni pamoja ya kuwafungua waliofungwa. Na kwa nini wanafunguliwa? Ili wawe huru wakafanye mapenzi ya Mungu, si mapenzi yao wala si mapenzi ya shetani aliyekuwa amewafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kufunguliwa na kumtumikia Mungu. Kama una shida mchana wa leo, ndio maana dada Sifa akasema ukiniua mimi nataka nikutumikie. Usikile uvimbe ulipotea tu. Mungu ni Mungu wa faida. Mungu ni mfanyabiashara. Ndio maana Yesu siku moja alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, akafika kwenye mti, akatamani apate matunda kwenye ule mti. Alipofika anachangaa, anaangalia, hakupata hata tunda moja, akaulani ule mti. Kwa tunapaswa tuwe watu wenye matunda mbele za Mungu. Kwa hiyo tuambie watu tutakapofanya huduma za kufunguliwa, watu wafunguliwe, tuambie watu kusudi la Mungu kuwafungua ni nini, sio warudi tena dhambini, wamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Nini maana ya kufunguliwa? Ni mtu aliyefungwa au mlango uliofungwa. Ndio maana Yesu akasema lolote mtakalolifungua. Kwa hiyo tumepewa huduma ya kufungua. Haleluya! Lolote mtakalolifungua litakuwa limefunguliwa mpaka mbinguni. Lakini pia tumepewa huduma ya kufunga. Kuna kazi za shetani anatakiwa tuzifunge. Ndio maana Yesu anasema alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kazi za shetani zipo ndani ya watu. Kwa tunapofungua zile kazi za shetani zinavunjika, wale watu wanakuwa huru. Lakini wanapokuwa huru, tuwaambie. Yesu alimwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Alimfungua katika uzima, alimfungua, alikuwa anaumwa. Wengi leo wanapofunguliwa wanafikiri tu ni kama maigizo. Nataka nikwambie, ukishafunguliwa hata kama hujui kuhubiri, tunataka pesa yako ijenge kanisa.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mungu anapokufanyia jambo, usitoke kwenye uwepo wa Mungu, usipokee neema ya Mungu bure. Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura 19 mstari wa kuanzia mstari wa 29.
Msoma leo. Asante Roho wa Mungu. Luka 19:29 hadi 30.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Luka 19 kuanzia mstari wa 29 mpaka 30.
34.
Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yoyote bado. Mfungueni mkalete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu punda alikuwa ni wa mtu, pamoja ni wa mtu, yule mtu hakumuacha akiwa huru, alikuwa amemfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amefanyaje? Yamkini hata wewe mizimu ya kweli ilikuwa imekufunga. Wanasema huyu ni ndugu zetu, lakini kuna madhabahu za mizimu unazitumikia. Leo ufunguliwe. Haleluya.
Amen.
Ndugu zako akisema wewe mbona umeasi dini ya baba yako, mwambie, tumwambie Bwana Yesu ana haja na huyu mtu.
Amina.
Kwa tunafunguliwa kwa sababu Mungu ana haja na sisi.
Amen.
Ukiona Mungu anakufanyia muujiza, ujue Mungu ana haja na wewe.
Amina.
Usiposimama kwenye kusudi la kufunguliwa kwako, nataka nikwambie matatizo yanarudi mara mbili. Maana pepo mchafu anapomtoka mtu huzunguka mahali pasipo maji, kisha usema nitarudi. Nataka nikwambie chombo chochote kinapokiitwa chombo ni lazima kitumiwe au kitumike. Kisipotumika na Mungu kitatumika na shetani. Kwa hiyo Mungu anafungua ili watu wamtumikie. Kwa hiyo huyu punda kwa kufungua si tu Yesu. Yesu amewatuma wakina mchungaji Wilson wakawafungue watu.
Amen.
Si mchungaji, ni watu waliookoka. Nataka nikwambie Mungu amekupa mamlaka ya kufunga na kufungua kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu katika enzi za mwili wake aliwafungua wagonjwa. Alipoingia nyumbani kwa Petro akamkuta mama mkwe wake Petro akiwa amefungwa na umwa homa. Biblia inasema akamgusa ile homa ikamwachia. Kwa lugha nyingine akamfungua kutoka kwenye homa. Biblia inasema yule mama hakwenda tena kutafuta si biashara zake. Biblia inasema alipopata afya akainuka akaanza kuwatumikia wakina Bwana Yesu. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu. Kanisa, watu watakuja, wengine wana vimbe kama alivyokuwa anasimulia dada yetu. Wakishapona tuambie usalama wao. Mungu ana haja. Kwa hiyo Yesu aliwatuma wawili, na leo hii huduma ya utume bado inaendelea. Atanituma mimi, atakutuma wewe. Na si vifungo tu vya mwili, mpaka vifungo vya nafsi. Wengine wamefungwa, fikra zao zimekamatwa, wanamtumikia shetani. Wengine wamefungwa na dini. Ukiangalia amesimama, ameshika liturujia. Biblia inasema, Yesu anasema, akasema mmeshika mapokeo mkalitangua neno la Mungu. Sasa hawa watu wote, hii huduma bado inaendelea. Tuwafungue vifungo vya kidini.
Amina.
Tuwafungue vifungo vya mapepo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine matumbo yao yamefungwa. Kuna wengine mikono yao imefungwa. Ndio maana chochote wanachokifanya hakileti matokeo. Chochote anachokianzisha hakifiki mbali. Hakifiki mbali. Hebu soma hiyo Isaya pia 61 kuanzia 1.
Tasoma kama ilivyoandikwa Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Nayo inasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Unaona, Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, kuna kazi hapo unaweza ukazihesabu. Kazi ya kwanza ni kuhubiri. Roho Mtakatifu atakupa kuhubiri habari njema. Ukiona mtu anasema na Roho Mtakatifu yuko juu yake, lakini anahubiri mambo mabaya ya watu, huyo ana roho mtaka fujo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza ni kuhubiri. Sisi ni wahubiri wa Injili. Injili ni habari njema, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Kwa sababu tutakapohubiri habari mbaya, watu wakiamini habari mbaya na watu wanakuwa mbaya. Tukihubiri habari njema itasababisha watu wakae wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ni uwezo wa Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa kila anayechukua hatua ya imani. Sasa waaminije wasipohubiriwa? Kwa ni vizuri, anasema kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako na akakutia mafuta, kazi mojawapo ni kuhubiri habari njema.
Amina.
Kazi ya pili,
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Roho Mtakatifu kazi nyingine ni kuwaganga waliovunjika moyo. Ukiona mtu sasa Yesu anahitaji maji, ana kiu, wanamletea siki, wanaleta vitu vya uchungu. Mtu anapopita kwenye mateso, mtu anapopita kwenye changamoto, halafu wewe unampelekea maneno ya kumkatisha tamaa, nataka nikwambie wewe huna Roho Mtakatifu, hata kama unanena kwa lugha. Kwa hiyo anapokuwepo, cha kwanza tunahubiri habari njema, cha pili tunawaganga watu waliovunjika moyo, cha tatu
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Unaona, kutangaza mateka. Kuna watu wengine wametekwa, anasema wala msitekwe na elimu. Kuna wengine, kuna elimu fulani imewateka. Sasa hao inatakiwa sasa mtu yote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Bwana Yesu, kuna mafundisho mengine ni mateka. Unashangaa mtu ametekwa na elimu fulani, halafu amedumaa kiroho. Sasa huyu mtu inatakiwa pia umtangazie mateka kwamba hicho unachoamini sicho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Achana na hicho. Kwa hiyo anatoka kwenye mateka.
Kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Unaona, kuwafungua waliofungwa habari za kufunguliwa. Nataka nikwambie, mtu aliyefungwa ili uweze kumfurahisha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu aliyefungwa, habari itakayomvutia ni habari ya kufunguliwa kwake. Kwa hiyo kufunguliwa ni moja ya huduma, ni moja ya agizo ambayo inatakiwa watu waliofungwa wasikie kwamba kuna uwezekano wakafunguliwa. Kuambia habari za waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao. Ni sasa msamaha Rais anaposamehe. Angalia wanapofurahi. Nakumbuka siku Babu Seya aliposamehewa na Magufuli. Watu walifurahi sana, siku anatangaza Babu Seya toka nje. Sasa mtu aliyefungwa mpelekee habari. Kwa Roho Mtakatifu, hizi zote ni huduma. Lazima unapokwenda sehemu kwamba hawa watu wanahitaji habari nini, Roho Mtakatifu atakuongoza. Hawa watu nisihubiri habari za kufunguliwa kwao. Hawa watu wanahitaji kugangwa nini? Moyo. Yaani ukikaa vizuri kwenye position ya Roho Mtakatifu, Roho atakuongoza. Lakini kama hutakaa kwenye position, mtu wa kugangwa moyo unamtangazia kufunguliwa. Mwenzako hajafungwa, ni moyo umeumizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unasema anatangaza nitafunguliwa, anakushangaa sema, ai, huyu mtumishi huyu pastor vipi? Mimi niko huru. Lakini kuna mtu amenijeruhi nini? Mwingine anahitaji kusikia habari njema tu. Lakini kuna mwingine yuko gereza la Segerea.
Fulani wafungwa wanafungulia. Rahisi tusikie atasemaje, kuna msamaha? Haleluya.
Amen.
Jela acheni. Nakumbuka mwaka ule niko. Haleluya. Nilienda gereza la Keko wapendwa. Acha. Yaani niliona ulimwengu mwingine. Mimi ndo nilikuwa tu mko getini. Bwana Yesu, niliona ulimwengu mwingine kabisa. Wanatembea juu ya ukuta, wana mitutu. Sasa mtu yule akisikia leo uko huru. Uko nini? Huyu mtu anajisikia. Kwa hiyo huduma ya kufunguliwa sasa, hiki kipande cha kufunguliwa, mtu wengi wanataka kufunguliwa, wengi wanataka wasikie vimbe zinayeyuka, lakini wamesahau kama dada Sifa alivyosema kwamba Baba, nataka nikutumikie. Shida yoyote ili kuachie wewe, jiambie mniachie, kwa sababu nataka nifanye kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
KUFUNGULIWA NA KUMTUMIKIA MUNGU. Kufunguliwa ili kuwe halisi, ni vizuri yule mfunguliwaji na yule anayefungua watu yani ajue kwamba kusudi la Mungu kuwafungua watu, Bwana ana haja nao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliponifungua, kwa nini alinifungua? Si kwa sababu alikuwa ni mtakatifu, si kwa sababu mimi nilikuwa mwema sana. Mungu anatufungua ili tufanye mapenzi yake.
Amina.
Mungu anakuponya ili ufanye kazi yake.
Amen.
Mkwe Petro alipofunguliwa kwenye homa akaanza kumtumikia Yesu. Nje na hapo ni muhimu, yani tutakuwa tunapoteza muda. Huduma hii iliyo na nguvu, nataka nikwambie, tukifanya hii huduma tukawaambia watu hivi, baada ya kufunguliwa utafanya nini? Ni sasa unamvua samaki alafu baadaye umemuumiza na ndoano, alafu baadaye tena unampeleka kwenye maji anaugulia. Kwa hiyo mtu anafunguliwa akubali kukaa kwa Yesu.
Amina.
Akubali kufanya mapenzi ya Yesu. Lakini hii itakuwa ndo msemo wa Swahili, baniani mbaya kiatu chake dawa. Mungu atusaidie. Kwa Mungu amenituma kwako kwamba uponyaji unaodumu ni ule unapofunguliwa, endelea kubaki katika kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Uponyaji utadumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii huduma tumepewa kanisa tuwafungue. Na hii huduma haihusu tu mchungaji, kila aliyeokolewa. Maadamu umejazwa na Roho Mtakatifu, maadamu uhakikisho na usio umefungwa, maana ukimtuma mfungwa akamfungue mfungwa, watafunguka kweli? Ndio utaposegelea. Cha kwanza uwe huru, hakikisha kweli uko huru. Biblia inasema mwana wa Mungu akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Halafu wewe sasa ndio ufanye huduma hii ya kuwafungua wengine. Na unapofungua mwambie Bwana, mimi ni chombo, anayekufungua ni Mungu kupitia mimi, lakini amekufungua ana haja na wewe. Mwenye naye punda akiwauliza. Na mimi nimekuwa na uzoefu wa pendo, kwa mfupi si mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapomwombea mtu aliyefungwa, nikisema huyu Mungu anataka amtumie, zile pepo huwa zinaondoka haraka sana. Kwamba toka, huyu ni chombo cha Mungu. Mapepo yanaondoka haraka sana. Vifungo vinaondoka haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ana haja na wewe.
Amina.
Petro alipofunguliwa, kwa sababu bado Mungu alikuwa na haja na yeye. Ndio maana akahimiza, akaweka mzigo kwa kanisa, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, mpaka malaika akaenda kumtoa, kwa sababu Bwana alikuwa na haja na yeye. Bwana alitaka kumwachia kanisa. Nataka nikwambie, haijalishi unapita kwenye vifungo gani, kama Mungu ana haja na wewe, huo ugonjwa hautakuwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hayo mateso hayatakumaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayatakumaliza. Hata kama ile mauti, nataka nikwambie Mungu anaweza kufufua. Siku moja Lazaro alipokuwa anaumwa, akawa hoi, Wanafunzi, huo ugonjwa sio mauti, ili Mungu apate kujitukuza. Ili Mungu ajitukuze. Kwa hiyo Mungu anapofungua, wapendwa, huwa ni shabaha. Kwa nini akuponye wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa kuna maeneo mengi ya watu kufunguliwa. Hata hapa kuna watu wamefungwa. Wengine wanafikiri ushaokoka basi umeshamaliza. No. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapookoka sio umeshakamilika. Ndio maana zile huduma tano anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo unaweza kama mtakatifu lakini bado hujafanyaje? Hujakamilika. Sasa unapofundishwa na hizi huduma tano tayari unakamilishwa.
Amina.
Lazima tungeokolewa basi ukalale nyumbani. Ukalale nyumbani. Lakini bado tunahitaji. Ndio maana unahitaji kuombewa, unahitaji kushauriwa, unahitaji kuonywa, unahitaji kuombewa, unahitaji kufundishwa. Sio ninyi, hata mimi. Bado. Paulo anasema ukiona mtu anajua, anajiona anajua, bado hajui kama inavyompasa kujua. Kila mmoja, hata ukikuta maaskofu wanatumika kiasi gani, lakini bado unahitaji kukaa na wewe usikilize wengine wananena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna maeneo fulani unaweza kuwa unafahamu fulani, eneo fulani hujafahamu. Hujafahamu. Nakumbuka mzee wetu huwa tunapiga mfano. Haleluya. Aliwahi kutushuhudia akasema yeye kipindi anamtumikia akiwa tu mchungaji, kuna eneo fulani alikuwa haamini sana watu kuanguka anguka, kwamba mtu ambaye eza hana mapepo hawezi. Lakini Mungu, yamkini Mungu alikuwa hajamfungua katika eneo. Anasema akaenda Marekani. Asema akaingia kanisa fulani, asema mtumishi alikuwa ni kijana, alifundisha, nguvu ya Mungu ikashuka. Iliposhuka asema nilishangaa niko chini nalia makamasi. Asema nilitubu. Kwa hiyo kuna ufahamu fulani unaweza ukawa unaelewa, bado inatakiwa ufunguliwe, unyofolewe ili upate ufahamu mwingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie nguvu ikishuka hata kama una pepo unaweza ukaanguka. Kuna watu wengi anasema hata nguvu miguu yenyewe nguvu haikuisalia. Uwezo ukakutana na mzee wa siku ukabaki vile vile. Anasema yeye alikuwa na hiyo, anasema hapana. Hapana, hapana, hapana. Mungu anasema uje kuna mambo mengine ili paka uamini, paka Mungu akupeleke field. Asa rafiki yake mmoja naye alikuwa mwanajeshi mwenzake, anasema alipotoka kule akaa mbishi. Anasema nikasema hakuna haja ya kubishana, Mungu kutana. Anasema alikutana yule mzee mwenzake. Anasema alianguka Roho Mtakatifu. Sasa akamwambia mhubiri acha nimcheke tu. Maana alikuwa mbishi sana. Yaani ndio kuna mtu akishafahamu hivi anafikiri ni sasa na chura. Unajua chura akiwa kwenye kisima akiangalia mbingu anaona ule mduara ambao anaona kwenye kisima, anafikiri ndio upana ule wa mbingu huko hivi. Ukitoka utashangaa mbingu ni pana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni pana mno. Maneno ya Mungu ni nyama ya tembo, huwezi ukala ukamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huwezi ukala tembo. Ukiona mtu anakula tembo, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anasema nimeshajua, bado hajui kama inavyopasa kujua. Kwa kuna watu wengine wanataka kufunguliwa fahamu zao. Sasa hawa wanafunguliwaje? Ndio maana ukisoma Timotheo wa pili mstari ule wa sura ya pili mstari wa 25 hadi 26. Yako maeneo mengi sana ambayo tunahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo huduma ya kufunguliwa tunahitaji mno.
Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye.
Unaona kuna mwingine ni mbishi, akijua viandiko vya uongo na kweli, kwa hiyo anasema hii ni kweli. Sasa mtu ana namna hiyo usije ukashindana, anasema shindana kwa upole.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao.
Unaona, wapate tena. Shetani anapotaka kukupoteza tayari anakamata fahamu. Anakamata nini? Na unashangaa mtu anasema yuko sahihi. Ndio maana nasema jamani, hebu tujifunze hata kwa nguruwe wa nani? Kwa Gerasi. Wakati mwingine kile ambacho unakiamini kiupitishe kwenye vipimo. Biblia inasema jichunguze, jijaribu. Haleluya.
Amen.
Usiamini kila roho, jaribu kila roho. Pima. Nenda hata kwa watumishi wa Mungu. Mimi naamini hivi, wewe unasemaje? Haleluya.
Amina.
Anasema wapate tena fahamu zao. Kwa hiyo mtu unashangaa anabishana labda mtu wa dini au mwingine tu ameokoka, anajua, kwa hiyo anabishana na wewe, sio yeye, fahamu wake umekamatwa. Sasa unaponani hawa watu usije ukalazimisha. Wengine Mungu anakuambia wewe muombee tu, wakati wake utafika, nitakutana naye kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakutana naye. Kwa unashangaa anapata la, mimi nilikuwa nafikiri hivi, kumbe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Wapate tena fahamu zao.
Na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Unaona? Unaona? Yaani kuna mtu tayari sasa, mtu huyu aliyetegwa akanaswa, huyu anahitaji kufunguliwa. Sasa unamfungua kama hivyo, unajaribu kuongea naye kwa hekima. Anapokuja juu, unajua kabisa hii kuja juu, hapana, hii si roho nyingine, hii ni roho ya mpinga Kristo hii. Kwa huku naomba, unaambia bwana, mimi najua hivi, usije ukashindana sana ukakwazika. Kazi si yako. Anasema kama inawezekana. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kupona na kufa. Huyo mtu kanema kakimshukia, Mungu anaweza akampa kanema kakugeuka. Lakini kama neema hamna, oh, huyo tayari atapotea. Anasema lakini akipewa neema tayari anapata ufahamu. Shetani anachofanya huwa ananyofoa ufahamu. Alafu unajiona uko sahihi. Unafanya nje na neno la Mungu, unafanya unajiona uko sahihi. Alafu unamsingizia Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona ufahamu. Haleluya.
Amen.
Kuna kufunguliwa vifungo vya mwili, kuna kufunguliwa vifungo vingine vya mizimu, vifungo vya mizimu. Unashangaa mtu ameokoka lakini bado zile mila na desturi za kwao bado. Wengine bado wanafanya matambiko. Unashangaa ameokoka, anaenda kaburini, ana mbege, anaitandika na mbege vizuri. Sasa huyu mtu utamfungua kwa kumfundisha, lakini pia mengine unamfungua kwa maombi. Kwa nini? Kwa maombi. Maombi ya kumfungua, maombi ya kufunguliwa. Kwa hiyo unamwambia wewe pepo la mizimu, toka! Toka, acha mila na desturi hiyo. Njoo kwenye desturi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Desturi ya wokovu. Ndio maana katika Isaya anasema hao watu wengi wapo. Isaya 42 mstari 22. Kufunguliwa na kumtumikia Mungu. Isaya 42 mstari 22.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye.
Unaona, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kuna watu wengine wanaweza kanani, lakini nafsi yake haiko hapo. Yaani hao watu inatakiwa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza mpende Mungu, lakini pia afanyiwe hayo maombi. Nikawa naongea na mzee Nadhani nafahamu mzee Robert hapo UGT. Akasema hata watu wanaotaka kufunga ndoa vijana ni vizuri wakati muwaombee maombi ya kuwafungua tabia za mizimu, maana watu wakishaingia, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Maana wakishaingia ile tabia kwao inakuja kwenye ndoa. Unashangaa hakuna wokovu tena. Sasa ni vizuri kuvunja hiyo roho. Namuita kijana, piga magoti. Kama kuna roho kutoka kwa baba yako ilikuwa ni kuachaacha wanawake, tunaifunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Kumbuka Israeli walipookolewa bado Farao aliwafuata kwa nyuma. Shetani, tunapookoka si kana kwamba shetani anaenda likizo. Anasema mwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Na wengi hivyo hivyo wameshaokolewa, ni wana wa Mungu, lakini wameshamezwa bado. Wengine wako kwenye tumbo la shetani, wengine wako kwenye tumbo la samaki kama Yona. Sasa mtu ambaye yuko kwenye tumbo hivi utamwekeaje mkono? Inatakiwa useme Mungu alisema na samaki, ndo samaki akamtapika Yona. Kwa hiyo kuna vingine, roho zingine unapomfungua mtu husemi na mtu yule, unasema na zile roho. Haleluya! Ewe mizimu toka, inamwachia kwa jina la Yesu. Lakini la sivyo, alivuka akaenda kwa Gerasi. Kusudi la kwenda kule ilikuwa kwenda kumfungua yule aliyekuwa amefungwa. Akamkuta mtu ana mapepo, amefungwa, ana mapepo, ni jeshi. Hebu tusome hapo tu, soma lei.
Marko 5 mstari wa kwanza.
Soma hadi 10.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Kwa Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Unaona, alienda kumfungua huyo mtu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Yes.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, usinitese.
Unaona lile pepo lile limzimu lile lilikuwa ndani ya yule mtu.
Kwa sababu umemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Jeshi. Ni jeshi.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni.
Simama hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma mstari wa 19 na 20.
19 na 20 nasema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa watu wa kwenu,
Kwa watu.
kwa watu wa kwenu kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Hebu tumpigie makofi kwa Yesu. Unaona kusudi la huyu kufunguliwa sio aambatane na Yesu, bali amhubiri nani? Alivyomfungua. Biblia inasema alivyomfungua tu. Baadaye katika mistari hii ya 18, 19 hadi 20, Biblia inasema huyu mtu alipokuwa mtu mzima, sasa amekuwa mtu mzima. Biblia inasema akataka kupanda naye kwenye chombo, akasema no, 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 rudi kashuhudie matendo makuu ya Mungu. Ndio maana Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili nipate kusimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kama kuna Shida inakukabili, mwambie shida, sikiliza, bado nina mission na Mungu, bado ninataka nifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo achana na mimi, acha niende zangu nikafanye kazi ya Mungu.
Amina. Amen.
Ile shida inasema kama unaenda kwa Mungu, kama unaenda kumhubiri Yesu, mimi nakupigia saluti, kwa sababu Yesu ni Bwana mabwana, mfalme wa falme.
Amina.
Oh, hakuna kifungo kinachoweza kusimama mbele ya Yesu. Kwa tunapokwenda kuwafungua watu, tuseme Bwana ana haja nao.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Wanafunguliwa wakamtumikia Yesu.
Amen.
Yesu akasema huna sababu ya kupanda kwenye chombo, nenda kawaambie watu wa nyumbani kwenu ambao kipindi na kufungua hawakuwepo.
Amina.
Nenda wapigie simu watu wa mkoani, waambie yale Bwana aliyotenda.
Ndio. Amen.
Watakaposikia, maana imani chanzo zake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina.
Nao watakuja kwa Bwana, nao watakuja kwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo huduma ya kufunguliwa, kusudi lake watu wafanye kazi ya Mungu, sio wakamtumikie shetani, sio kwa ajili ya ili watumishi yule mfunguliwaji aonekane ana upako kuliko wengine.
Amina. Amen.
Hata nikikufungua utukufu mpe Bwana.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mimi ni chombo tu katika mikono ya Bwana. Mimi ni mtume tu kati ya wale watu wawili ambao tumetumwa kukufungua wewe punda, kwa sababu Bwana ana haja na wewe.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana ana haja na watu wake.
Amina.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, kama kuna kilabuni kuna mtu wa Mungu, nataka nikwambie atafunguliwa kutoka kwenye vile vitu, kwa sababu Mungu ana haja na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya jamani, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa tunaona hapa huyu mtu alikuwa na jeshi. Kuna wengine unashangaa, unaweza kumuona mtu wa kawaida, mbona tabia hizi huyu jamaa hazibadiliki, huyu dada huyu, kumbe mwenzako ana jeshi ndani, jeshi la mizimu. Kuna mizimu ya mzababu yake na bibi yake, kwa limekaa kule limefura. Sasa mpaka afunguliwe, na akishafunguliwa, ndio maana wengi ukitaka kujua hivyo, wengi kwa nini hawezi kufanya kazi ya Mungu? Wengi hawawezi kufanya kazi ya Mungu, na hata akifanya kazi ya Mungu labda tu kwa kujiinua, lakini kufanya kazi ya Mungu kwa Roho Mtakatifu, mpaka Roho Mtakatifu amekufungua.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa ni muhimu sana, huduma ya kufunguliwa ni ya muhimu sana. Sasa Mungu hawezi kumtumikia, yaani Israeli hawezi wakamtumikia Mungu wakiwa chini ya Farao, mpaka wafunguliwe kutoka kwenye mikono ya Farao, waende sehemu ambayo Mungu ameiandaa wakamtumikia Mungu. Mtu hawezi kumtumikia Mungu huko ana mapepo. Ataekti tu, ataekti tu. Cha kwanza piga magoti, pepo toka. Mengine magonjwa, ushangasi, mgongo, ugonjwa toka.
Amina.
Anafungulia, mwambie hey, umeshafunguliwa. Sasa mjue nifanyeje? Kabla ya sadaka si ya shukrani nini? Mwambie Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa. Ni maombi yangu mchana wa leo, katika kila eneo ambalo umefungwa, yamkini ni uchumi, Mungu akufungue. Kila eneo ambalo upati breakthrough, Mungu akupe mpenyo, iwe ni huduma. Tumesoma asubuhi, Paulo alizuiwa kabisa, alifungwa asiende Tesalonike. Anasema mara ya kwanza nanialika nije kwenu, shetani alizuia. Kama kuna sehemu shetani anakuzuia, mwambie shetani, nipishe, nataka nifike. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Uliokoka usiache watu tu wakakaa tu na mapepo. Hapana, hizo sio pipi, hizo si asikili. Mapepo ni ya kutoa. Ndio maana Yesu anasema toeni pepo, maana mapepo tabia yake yakiwa kwa mtu yanakufunga, yanafunga hata uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna dada moja tumuombea, yeye alikuwa na mapepo majini mahaba na ameokoka, alikuwa anamtesa, yalikuwa anavuruga, yanaleta hasira kwenye ndoa. Unashangaa ghafla tu mkali, kumbe ni yale mapepo majini mahaba, ndoa. Lakini alipofunguliwa anajisikia vizuri. Kuna Magonjwa ya ukoo, ukoo fulani tu, magonjwa fulani. Unaambia kwa sababu nimeokoka na jinasua kwenye hayo vitu. Mpaka kizazi changu nakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu simama kwa miguu yako sasa.